Mama yangu ulioko hapa, niambie ukweli. Wewe nani alikuwa anakufuatilia? Sema ukweli hivi. Wewe kwanza ulifanya jitihada mwenyewe tu. Ukamcheki ukaona kama jamaa anaeleweka, ukaamua kujibebisha. Pengine hata alikuwa hakupendi, lakini jinsi ulivyokaa jamaa akukatiza. Ukasema huyu huyu nakufa naye. Najua anavuta sigara lakini nitavumilia hii harufu. Sio mchezo kuvumilia sigara. Ukute mume wako anakunywa na anavuta sigara. Ujiandae kisaikolojia. Ndio maana hata mimi mwenyewe nafikiria, nasema kwa kweli wanandoa unajua wana uvumilivu. Unajua nyinyi ni mabingwa ujue. Unajua nyinyi mko sio mchezo. Leo hii mimi ukaniambia nikalale si na mke wangu kitandani hivi ti, hey Mungu. Ukigeuka hivi huyo hapo. Huyo hapo. Bora basi ukae naye akiwa vizuri. Wewe ni mume wako anavuta sigara afu ni mlevi. Haya, harufu ya sigara, harufu ya pombe. Wakati mwili umeingiza carbon sana, huwa unacheua, unatoa. Yuko hapo. Bahati mbaya amerudi amelewa, kwa hiyo kuoga hajaoga. Kwa hiyo kuna jasho la kutokuoga, kuna nguo pengine hazijafuliwa. Alafu kuna harufu ya mdomo. Alafu kuna kulala pamoja. Ndio msalaba wako unakaa naye. Mimi nakumbuka vizuri nilivyokuwa mdogo. Nilikuwa naenda asubuhi, naenda misa asubuhi. Kuna wale wazee walikuwa wanavuta sigara, wanakunywa pombe. Unakuta na wao wamekuja misa asubuhi. Unakuta nimekaa katikati ya wazee wawili. Wote wanakunywa na mwingine anavuta sigara. Huko katikati kama mtoto. Ukijigusagusa hivi unasikia wanakufinya wewe. Sasa ukisikia kengele imegonga padre anaingia. Unasikia wanaanza wimbo nitajongea. Wakifungua tu nitajongea. We. Na huyo anapokea huko furaha yangu na huko hapo katikati. Ngoma inatoka huku na nyingine inatoka huku, upo katikati. Ukijaribu kushika pua hivi kama vile unazuia, unafinywa. Hebu kaa vizuri. Behave. Na hakuna wimbo, nakumbuka wimbo ambao ulikuwa una ile kushikilia yani muda mrefu. Niwe wako Bwana Yesu siku zote. Umeanzisha? Ameshindwa kujizuia, analetea mkwanja mwenzenu. Asante jamani, mimi Mchaga mwenzenu, kwa hiyo asanteni. Sasa niambie sasa, mimi mwenyewe nakumbuka hiyo harufu sasa katikati ya wale wazee kwenye misa asubuhi. Sasa niambie wewe ambaye unalala nayo kitandani, na ikumbuka nilivyokuwa nateseka pale, sasa nitasuffocate nini? Lakini unavumilia pale kwa sababu wazee ukijigusa kama vile unataka kuikwepa au unashika pua ili usisikie, wanakufinya kwa sababu unatakiwa ukae, mikono ikae hivi kanisani. Sasa wewe ndugu yangu huko kwenye ndoa, mtu kama huyo unapambana. Wewe bwana wewe ni master, unatakiwa upewe sijui tuzo. Nakwambia, na kuna kina mama ambao wanasema nina sikuachi, niko na wewe mpaka kieleweke. Lakini nikwambie, akiwa na hela wala harufu utasikia. Ila sasa kama hana hata jero ndugu yangu, utalalamika sana. Lakini yote kwa yote, kuna mnajua mnapitia mengi, mnapitia mengi sana. Lakini mimi nawasifu wanandoa, nawasifu kweli. Kuna mambo mengi mnavumilia ambayo hata wakati mwingine mimi mwenyewe kama padre nasema kwa kweli sio mchezo. Mnajitahidi, mnapambana. Mimi wiki moja tu naondoka hapa. Ndio maana nimekuwa padre.